Martha Koome, sasa wewe ndio tunategemea kuhusu hii kesi ya deputy wetu Gachagua. Sasa wewe ndio uko na firimbi. First, unaweza sema Gachagua arudishiwe ma-escort wake wote. Second, Gachagua akule mshahara kama deputy wa Kenya ule sisi tulichagua. Juu sisi hatukuchagua Kindiki na Kindiki hakuna mahali naweza mchagua. Huyo mtu kazi yake ni kushinda pande ya Central akisemaga wakabila na anatembea Central na anasema wakabila. Kindiki hakuna mahali sisi watu wa Central tunamchukulia maanani. Tunachukua huyo ni kama mbochi wako, houseboy ama maid wako Ruto. Sisi hakuna mahali tulichagua Kindiki. Na Kindiki hakuna kura tutakuja pee gani ama gani, hata akisimama kiti gani. Huyo ni mbonoko soprana. Hakuna kitu Kindiki anaweza kutuambia sisi wa jamii ya Mlima. Ha? Kazi ni kushinda wakitembea na huyu Kamotho, huyu Waishongwa. Waishongwa anakaa kama Kamotho. Huyu alikuwa anakuwa na Nyayo. Juu Waishongwa ndio tuita mbaya sana na Mkikuyu, anakaa kama Kamotho siku ya Nyayo. Juu Waishongwa sasa ndiye anatumiwa kama Kamotho vile alikuwa anatumiwa kupiga jamii ya Mlima na Nyayo. Lakini wacha Waishongwa nikuambie, wewe kwa ukweli sasa hata umekwisha kisiasa Central. Ha? Kama ni kukura ndio nakuambia ukure saa hii, juu wewe hakuna kiti yote utakuja pata Central mkiwa na huyo Kindiki. Juu Kindiki ni traitor. Yeye anavuna kitu wako panda. Kindiki anakaa kama watu wa ODM. Eh? Wale wanavunaga lakini hawapandagi. Wanafurahi kufurahi. Na si hao wamechoka. Sisi ndio tulichoka. Tukikuja kuchagua Gachagua. Juu mimi kwa ukweli hata huyo Ruto nilimchagua juu ya Gachagua. Juu mimi Ruto singempea kura yangu. Nikikumbuka ile mamambo alifanyaga 2007. Mimi Ruto singekupea kura isipokuwa ni Gachagua. Eh? Na kwa ukweli tunakuangaliaga hivi tunaona wewe ni kama hizo maspiriti zako zilikuwa kwa kanisa ndio zilikuwa zinaomba. Juu Ruto sasa tunakuangalia saa hii na siku hiyo tunaona mpaka unalia kwa kanisa. Ikatuma sisi jamii ya Mlima tuumwe sana. Juu na sisi tunatakaga ule mtu amefinyilika kabisa. Huyo ndio tunaamshaga. Na wewe tulikuamsha Ruto. Ni vile ulikuwa umefinyiliwa na Uhuru. Tukawachana na Mkikuyu tukachagua Mnandi. Ndio ujue sisi wa Kikuyu hatunaga ukabila ama kile kiroho. Lakini wewe Ruto after kuingia uliona ule mtu anakufungia mambo yako ni Gachagua. Huyo ndiye alikuwa anatuma usiuze viwanja za nini? Za Jomo Kenyatta. Gachagua alikuwa amekufungia mambo mingi sana. Na hizo mambo ndio vijana walikuja kutokea kwa barabara. Sasa hapo ndio ulijua ni ukweli. Gachagua alikuwa anakuambia ukweli, wacha kufanya hivi, wacha kufanya hivi. Lakini wewe ulijichukua kama kiburi. Yaani hiyo mambo ulichukua si ya maana. Ukaona sasa ni utoe tu pesa upe ma senate na ma MP na majaji wa speech Gachagua. Sasa alitoka, ni maendeleo gani umefanya kutoka siku hiyo? Martha Koome, hata kama ungejua saa hii ndio ungesema nani ndio deputy, mpaka saa hii ndio anatambuliwa na katiba. Gachagua arudishio kila kitu yake yote na aanze kulipwa mpaka mishahara kama wale watu wengine. Huyo Kindiki atoke hapo hata aende kabisa. Huyo hatumtambui sisi kama jamii ya Mlima. Na ukiona kumekuwa ngumu useme hii serikali yote itoke, turudi uchaguzi, tuanze kuchaguana tena. Lakini wewe Ruto uko mahali pabaya sana. Sisi ndio utakuta hiyo 2027. Sidhani UDA iko mahali sasa inajulikana pande ya Central. Na ukitaka kujua IEBC ilichaguliwa, wacha kuwe na kiti moja Central ile inang'ang'aniwa. Uone ile kivumbi utaona. Lakini wewe hatuko tunadhani wewe ni panyambuku. Lakini vile umetufanya hakuna problem. Sisi ndio utapatana na sisi.
Mi nilijua itafanyika hivi. Nilijua William Ruto mkimsukuma afike mwisho anaweza fanya something very crazy hata nyinyi muogope. Na saa hizi ngojea uone. You know something that's happening. Saa hizi Rigathi Gachagua atarudishwa kwa uongozi. Na hata kama hatarudi kwa hiyo kiti yake, atakuwa cleared of all court cases. But ni wish ya William Ruto kuwa Gachagua arudi kuwa deputy.
So mchoro yake ni hivi. Uliona kesi ya kwanza ilisemekana ni unconstitutional, CJ kuconstitute hiyo bench. So bench ilistahili kuwekwa na Chief Justice. So hiyo inakuambiaje? Kuwa hata process yote ya koti ya kuja kumtoa ama kuruhusu huyu mwingine apishwe is illegal according to the constitution ama according to the court. So William Ruto amefika mwisho, creativity yake imefika mwisho, na sasa dawa yake ni kujaribu kuona kama anaweza rudisha Rigathi Gachagua kwa kiti chake, at least a neutralize process hii ya Mount Kenya, which I believe haitamsaidia sana because the only reason why watu wanapenda Gachagua ni kwa sababu yeye ni adui wa Ruto. That is the only reason, nothing else. Wakiweza ingia tu squad moja, chuma chao ni the same same same. So it's a matter of day, but nataka uangalie na uone so many crazy things will happen hapa.
Mahakama ya Rufaa imemkosoa jaji mkuu. Kwa Lusungu tunasema hivi, the Court of Appeal has a win kweli to Gachagua's case, stating that he was illegally impeached. Kindiki, that seat is about to get so hot. Wena, acha nisiendelee. Mimi hata sikusoma law. Sawa? Wacha mpambane huko.
My people, nini hiyo nasikia kuhusu Gachagua? Hmm? Ati he was illegally impeached. Saizi ndio mnajua alikuwa illegally impeached. Eh? Mchezo ya town hatutaki. Eh? You've actually seen that hakuna matumaini without watu wa Mlima. So mumeanza huo mchezo kutaka kutuchezea paka na panya. Hmm? Hapa Gachagua akijaribu kuingia box, nyinyi kuisha. I'm telling you. Hii ni setup kubwa sana. Wameona yani, wametafuta kila njia wakapata that Gachagua kumfunga ile mdomo ni kumrudisha kwa ofisi. Na we already have someone else in office, Kindiki. How are they going to tackle this? Hmm? Hmm? Anyway, ni maombi ya Mama Boys, Mama Dorcas.
The Court of Appeal is the only court in Kenya that is not contaminated. Hizo zingine zote Kasongo aliingia. Hata Supreme Court hatuielewi vizuri, lakini Court of Appeal hapo alishindwa kabisa. That is the last line of defense. Kuna bloggers wanasema ati sasa hiyo ni plani ya Ruto, Rigathi aachiliwe. Let me tell you, if there is one candidate Ruto anaogopa kama ujimoto ni Rigathi Gachagua, because anajua huyo akiingia he is very ruthless politics and campaigns. Anajua ya kwamba Mount Kenya is a block kwa Rigathi Gachagua na hataki hivyo, na atafanya juu chini sana Mount Kenya kusikue na candidate. Kuna watu wanasema ati Ruto is planning to divide opposition, kukuwe na Rigathi, kukuwe na... Let me tell you, opposition italeta candidate mmoja mmoja na atakuwa Rigathi Gachagua. One term is unstoppable. One term is a must. Round one.